Hali kidogo. So wale ambao kwamba mko Ujerumani, wale wa Bonn, asante sana Irene all the way from Bonn huko, lakini asante sana wewe wa Dar es Salaam hapo, unatupata kwa njia nzuri kabisa, na visiwani Stone City Zanzibar, inapendeza sana.
Au sio?
Wale ambao kwamba mko Bahrain, tunawapenda zaidi, lakini wale wengi wa Dubai
No. Tunawaenzi.
sana. So Josh the Curator, lakini pia Shamsa Abdi, mimi hapa ni Barisa. Karibu, tunaingia kwenye State of the Nation. Tunaingia namna gani? Joshua, tukaribishie mgeni.
Unajua Monday tunaanzanga mambo serious. Ndio maana tunaanzanga na State of the Nation. Tunaangalia vitu zenye zimefanyika weekend mzima kutoka Friday jioni, Saturday, Sunday. Na tukikam hapa Monday asubuhi, when we talk about State of the Nation, we want to review all those things, understand what is going on. And that's why we usually get you the most informed opinions. Informed opinion inamaanisha kwamba mtu anaelewa kitu ambacho kinafanyika na pia ana opinion ambayo inaweza at least endeleza nchi ama make your morning even better. That's why today we have Mr. Thomas Ronel, advocate of the High Court. Atajitambulisha tena vizuri kwa majina yote, 'cause ukisikia Thomas Ronel, either you think about a foreigner or a Luo man.
Hey, hey.
So maybe he's going to introduce himself. And karibu studio, feel at home.
Asante sana. Asante.
So maybe take a few seconds to introduce yourself to someone who's listening to you for the first time.
Okay, asante sana, asanteni sana.
Yes.
Kwa majina kamili naitwa Thomas Ronela.
Yes.
I'm a youth in Mombasa, based in Mombasa.
Ah, nice.
Na I'm a politician, a rising politician. A rising. There is a difference between being a politician and a rising. So I'm a rising politician.
Oh.
Na I've specialized in youth matters in Mombasa na across Kenya.
Yes. Okay.
So I'm so happy to be here. Yeah, asante.
A rising politician.
Mm.
Shamsa, unataka kwanza ama nianze kubomoa mimi?
Hey, acha ngoja, ngoja kwanza.
Manake hapa kwa rising position.
Bomoa kwanza.
Wait, wait kwanza.
Usibomoe, wacha asikie.
Si mgeni hukaribishwa kwa maneno matamu mazuri.
Okay, haya.
So from your poster, I've seen there is this title of being the president of Arise Kenya. Maybe tell us what is that and what you guys deal with.
Okay, Arise Kenya, it's a movement that I formed one year ago.
Yes.
Now, this is a movement yenye nimeform across the countries. Venye sijafikia countries zote 47, but as for now tuko 10 counties ambao tuko na representative.
Yes. Okay.
So our representative tunakujanga pamoja, we discuss and we bring all news of those counties.
Okay.
So our main aim before the year ends this 2026, asante, before the year end this 2026, tutakuwa tumefikia kaunti zote ambao tutakuwa tuko na marepresentative, na kila representative atakuwa kuna vijana wake ambao tutaweza kuwa tunaenda tunaongelesha, tunajua ni vitu gani ambazo hawa vijana wanapitia, ni vitu gani ambazo hawa vijana hawajasikilizwa.
Okay.
So for now we have not yet launched it, huh? Bado hatujaiweka kwa mtandao kabisa, but it is in 10 counties. But before this month ends, tutakuwa tumefikia 15 counties, around 20.
Okay.
Then before mwezi wa 8, mwezi wa 9, at least tutakuwa tumesonga until 30. Yes.
So the purpose of having this representative is to listen to what the youth want.
Yeah, is to listen to all the youths want.
So is it politically driven and then convert this youth to supporting, ama what is the end term goal of this organization?
Okay. It is not a political driven.
Yes.
We are not coming up because kuna mtu anatupush ama anatufunda. You are not being funded by anybody. But we want to make youth speak the truth.
All right.
That this is the challenges that we are facing. We will not support you ama hatutakusupport because you have given us 10 million, so we sing your choruses. But I think Arise Kenya nilitoa in one of my mentors from South Africa, anaitwa Mr. Vasco. Mr. Vasco, he has run for president in South Africa na through Arise. Na ni venye nikamfuatilia huyu jamaa amestand for the truth.
Okay.
Amestand for the truth for the people of the South Africa. So when I was speaking to him, nikamwambia, okay, for me, something that keeps me unique is that I need to see other people, youth, speak the truth regardless of anything yenye wanapitia, regardless of anything yenye hao wanapitia. So that's why we came up with the Arise Kenya, and it's my aim kuwa hatutabebwa na ile wave ya kuwa sasa tumefika next year mwezi wa tatu, sasa let's say Arise imekuwa kubwa, sasa kumekuja someone like anataka ku drive in, atumia sa a tool ama atumia sa cargo ya kujipigia kura.
Yeah.
Ah, hiyo haitawezekana kabisa.
Kabla uendelee, umesema truth. Truth ni ukweli.
Truth ni ukweli.
Ukweli ni nini?
Ukweli. Ukweli ni kukua wazi na jambo. Kukua wazi na jambo hata kama watu hawatakupinga, lakini uko ukweli. Umekuwa wazi. Sahii nikikwambia kuwa kuna hichi kitu ufanye vizuri, kweli utakasirika, lakini nimekwambia ukweli. Nimekuwa wazi na wewe. Sasa leo hii naweza kuwa supporter wa the government, lakini kivingine naweza sema pia government kuna venye imefanya makosa in another way. So nimekuwa wazi hata kama na support, but I'm being the truth. Naambia bana, hapo mmefanya vizuri, lakini pia hapa nje yenyu kuna venye hamujafanya vizuri.
How truthful are you?
I'm truthful 90%, 98%, 98%, 98%.
I like how he hesitated first and then he's like,
Sitasema 100, acha niseme 98%.
Okay.
Okay.
Thomas.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Nimependa utangulizi wako wa kusema wewe ni Ni mkweli.
Ni mkweli.
Ni kweli, ndio.
Na
90%.
Ni shabiki wa ukweli.
90 90%, 10%.
Not yet.
Okay. Sawa. So unajua Shamsa amenifanya kuna ile swali la kule mbele nilikuwa nataka kuliuliza, lakini
Pale for his he said he's a politician. I know where to return.
Yes.
Arising
Yeah.
Yeah. A rising politician, right?
Yes.
Hivyo kama sijakunukuu vibaya.
Ndio.
Sehemu kubwa ya wanasiasa, sio wote, sehemu kubwa ya wanasiasa, narudia tena, si wote, nisinukuliwe vibaya, sehemu kubwa ni waongo.
Ukweli.
Na wewe ni a rising politician. Umesema 90% mkweli.
Ako 90%.
Before becoming a politician.
So kuna chembe chembe za kisiasa za uongo.
Si sana.
Si sana. Kwa hivyo zipo.
Si sana, iko.
Iko, si sana. Si sana, iko. Hiyo nitajitetea.
So ikiwa si sana, zipo asilimia kubwa nataka kusema wewe ni mkweli kwa sababu ya huyo jamaa wa Afrika Kusini ambao kwamba umeishi naye, ambaye umejifunza kutoka kwake, sio kuishi naye, na yeye ndiye ambaye kwamba anachora plan ya Arising, inaitwa Arising,
Arise Africa.
Arise Kenya.
Arising Kenya, eh?
Kenya.
Arise Africa.
Yes.
Kenya.
Arise Arising Kenya.
Kenya.
Ni kitu gani ambacho kwamba kitakuwa tofauti na vile ambavyo kwamba tunaviona kwenye hii nchi? Tofauti kabisa na vile ambavyo kwamba tunaviona, na umekiri kwamba sehemu utakuwa mwongo. Kitu gani tofauti ambacho tutakiona? Tumeona Linda Ground, tumeona Linda Mwananchi, tumeona United Opposition, tumeona vitu vingi. Na hizi siasa tangu pale tumekulia, wengine sisi ni wa 1997, tunaziona 92, hatukuwa na hiyo nini, but 97 mpaka saa hizi tunaona na tunajua kabisa huyu anatupiga changa la macho. Tofauti ya Arise Kenya ni ipi na kaunti 10, 20, 30 baadaye? Yes.
Sasa Tofauti ya Considering ni vijana.
Tofauti itakuwa gani? Considering ni vijana.
Sasa wacha ni base kwa vijana, considering ya that truthful venye mumeniuliza. Considering about youths, kusema ukweli. Unajua juzi nimekuwa na vijana wengine, tulikuwa tunaongea, nikawauliza, sema two term. Wewe usupport two term, wewe sema two term. Akasema two term.
Nikamwambia kumbe sasa mimi naweza kukununua juu umesema two term. Lakini tunataka vijana wenye watasimama waseme hili ni jambo ambalo linatuumiza katika jamii yetu. Na ni vipi tunaweza isuluhisha? Kwa sababu sawa, pesa si kila kitu. Leo hii nitakupa pesa, utaimaliza, utakuwa umefanyia jambo gani? Kwa sababu kuna vijana pia walikutana na waziri wakasema sisi tunataka biashara. Nikauliza hawa vijana, mnajua changamoto ya biashara kabla mseme mnataka biashara?
Ndio.
Kwa sababu leo hii mtaseti biashara, wiki moja hamjapata profit, 1 month hamjapata profit, 2 months hamjapata profit, mtafanya aje? Mnaona mtafanya aje? Kwa sababu sasa nimewapa, mnasema mnataka biashara. So to make this good work, seme, mnataka biashara, but we have to go for the classes of this business. Tujue changamoto yenye biashara wanapitia, tujue ni vipi yenye sisi tutajieka, hata kama hii biashara ita run for one year bila kuingiza ile the main profit yenye tunataka, lakini tutakuwa consistent. Umeshapata? Na katika siasa ndiyo kuna uongo, mimi sijakataa, na kila mtu mwenye siasa lazima atadanganya.
Ndio.
Hiyo nayo ni ukweli. Hata pia utapata pia, hata pia imeaffect pia sahii makanisani. Hiyo ni kusema kweli. Ama Christian, ama Christian,
Na napenda jinsi ambavyo kwamba unakuwa mkweli.
ama Christian, and I'm a strong believer.
Yes. Yes.
Imeaffect even in a religions where people even lie. Umepata? Sasa kwa kudanganya kuna venye unaweza ambia mtu kitu hata kama ni ya uongo, lakini amini utakuja kuitenda.
Kwamba ni uongo. Okay.
Utakuja kuitenda baadaye.
Utakuja kutenda uongo.
Si uongo, si ahadi ya uongo, si ahadi ya uongo.
Ahadi ya uongo. Oh.
Okay.
Basi itaya.
Ni kitu yenye unataka kutimiza, hujaifuatilia vizuri, lakini sitakwambia kwa hii
Ndio. Usijaifuatilia, lakini nitaifanya.
sijaifuatilia vizuri. Nitakupa ile ukuwe na mahoni,
Matumaini.
Maono ya kwamba
matumaini, matumaini hii kitu itatendeka.
Oh, okay.
okay. And then uje uifanye.
Alafu uje uifanye.
Ukikosa kuifanya unabaki kuwa muongo.
Sasa ukikosa kufanya ndio utabaki kuwa muongo.
Ndio kwa. Okay.
Hiyo ndio kitu ya kwanza kuwa politician, kwa sababu ukiwa politician you not say everything right 24/7. Utasema kila kitu right. Hata Uhuru alikuwa hapo, Ruto alikuwa hapo, Ruto yuko hata si yuko bado, Kibaki alikuwa hapo.
Ako. Yeah.
Kila mtu alikuwa na changamoto zake.
Okay.
Time ya Kibaki tulisema Kibaki ni mbaya kivyake, lakini venye alitoka, venye aliretire, tukasema tunataka Kibaki. Venye Uhuru aliingia tukasema Uhuru mbaya kivyake, venye ametoka tunamtamani. Hata Ruto pia akija kumaliza miaka 10 tutasema afadhali Ruto kuliko mwenyewe.
Ushampa miaka 10.
Yeah.
Mfano, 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 mfano,
Break.
Mfano.
mfano. Sasa katika wanasiasa uongo huko, lakini inategemea level yako ya uongo iko kiasi gani.
Okay. Ya uongo ni ipi?
Ni
Okay. Aya, subiri hapo.
Sasa, oh.
State of the Nation, tutaanza kwanza na habari moja yenye The Standard imetoa leo kuhusu vile it is very easy for certain foreigners to obtain identification cards and passports within Kenya. Most of them getting them through auction ya up as low as 15,000 Kenya shillings. Na tunajua kwamba kitu kama hii iko na athari kwa sisi kama nchi in terms of security and even in terms of rendering of services. Kuna a lot of fraud and hizo vitu zote. Unafikiria nini kuhusu hili swala na ni jinsi gani ambalo serikali inafaa kutatua hii kitu ambayo haitatui, ama what is really supposed to be going on, and is this something that should be happening in our country?
Kwanza hii kitu yenye imeintroduciwa, yenye nimeona ni kitu yenye itatupa changamoto we as Kenyans first, because ukiangalia we have drivers wenye wana drive Kenya out in and out, wenye wanaenda Congo. Sasa huwezi kuwa time hii ya siasa ndo natoa IDs kwa watu ambao si wa Kenya. Kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza tunafaa tujali our borders. Acha kujali our borders, we must even protect the citizen of Kenya. I love how President Trump ana protect watu wake. He puts the citizen first before anything else. Yeah.
Controversially so, yeah.
Citizen first before anything else. Sasa sahihi hatuwezi fungua hizi borders kwa sababu nimeona watu walianza kuregistiwa. The people who are being registered in Northeastern, watu wanaregistiwa kura, unapata mtu anapata ID within 2 days. Na huyu mtu si Mkenya halisi, hajazaliwa Kenya, ajui vitu za Kenya. Sasa yeye anapewa tu.
But you're not sure kama hao si wa Kenya. Have you verified kwamba hao si?
Most of them are not, yeah, most of them are not Kenyans.
How?
Watu wa
No, no.
Most of them wenye wanapata hizi ID si Kenya.
Hii boda yenye venye ilifunguliwa, imefunguliwa hii time ya rais wetu Ruto. Imefunguliwa. Ukapata sasa hawa watu ambao
Wamefungua boda ama wametoa komiti ya kuchunguza?
Wametoa komiti ya kuchunguza, lakini watu walikuwa washaregistewa ID tayari.
Yes.
People had already been given the IDs.
So how sure are we eti hao si wa Kenya?
For me, I'm 80% sure because niliongea na advocate moja anaitwa Joshua Okayo. Hapo mnamjua, he is vying for NYC president Kenya. Jamaa akaniambia, Yeah?
Does he come from there? Does he come from Northeast?
He has lived there. Yes. He's a Luo lakini amekaa hapo.
Okay.
Ameinteract na hao watu. Sasa akapata mtu mmoja akamuuliza, sasa leo hii kura ni kesho ya kupigwa. Wewe si Mkenya lakini umepata ID. ID yako inasema wewe ni Mkenya na inasoma pia ID ya Somali. Kwa sababu pia nilimwambia venye uliongea na wao uko na any proof, akanitumia V1s. Huyu jamaa ako na ID mbili. Ako na ID ya Somali na ako na ID ya Kenya. So nikamuuliza hii ni changamoto kwetu wa Kenya na kwa serikali kwa sababu hii
Alikutumia view one.
V1s akanambia angalia huyu jamaa ako na ID ya Kenya na ako na ID ya nini na hii ID amepata within 2 days na si Mkenya.
So you believe kwamba kuondoa ile kamati ya kuchunguza watu kwamba huyu ni Mkenya na halisi na huyu kuna masuala ambayo kwamba hayaeleweki, inachangia baadhi ya watu wengine ambao kwamba si wa Kenya asli kuweza kupata kitambulisho na kujisajili kuwa mpiga kura?
Kwa sababu kwanza Kwa mtazamo kwanza hizi komiti zenye zimewekwa ni za kufumbaza macho.
Kwa mtazamo wako?
Ni za kufumbaza macho.
Haziko sasa hivi. Si waliondoa?
Kuna zenye zina run. Kuna zenye zina run. Ni za kufumbaza macho.
Okay. Okay.
Kwa sababu sahihi hawa ambao wana travel kutoka Congo kuja Kenya, yenye maybe some of them are not Kenyans, wengine wameanza kupata IDs. Kwa nini? Swali ya kwanza, kwa nini watu wameanza kupata IDs? Hii government inataka kucreate ile scenario, ile yenye wageni they can feel comfortable coming to Kenya and own Kenya, the land, through identification. Enye sasa wakikuja Kenya hawatakuwa na maswala wanaulizwa, hata kama wewe hukuzaliwa Kenya lakini uko na identification.
Scenario kama gani?
Scenario kama gani?
Tukiachana na Northeastern. No, tuko hapo umetaja Congo.
Yeah, nimetaja Congo.
Yes.
Kwa nini nimetaja Congo? Congo iko na madriver wengi wenye wanatoka Kenya.
Okay.
Kuna madriver wanatoka Kenya wanaenda Congo na kuna madriver wenye wanatoka Congo wanakuja Kenya. Wengi sana.
Okay.
Si ndio?
Mimi sijakutana nao.
Hujakutana na wao?
So siwezi confirm it.
You cannot confirm that. Lazima ukuwe deep, lazima ukuwe deep.
Yeah, because sisafiri na malori sana.
Okay. Usafiri na malori sana, lakini kidogo pia watu wa malori kidogo, unajua kuna kitu nimefungua hii ya logistic kidogo, nimekutana na watu wa lori.
Yes. Okay. Oh, wewe ni mfanyabiashara.
Nimefungua logistic, bado haijakuwa kwa market, niko na kila nini makaratasi yote.
Ndio.
Sasa nataka niingie rasmi in case Mungu akinijalia.
Okay. Kwa mapenzi ya Mungu inshallah itatimia.
Makaratasi, mapenzi inshallah ya Mungu, makaratasi yote niko nayo.
Okay. Yes.
Nikapatana na hawa watu nikauliza, sasa nyinyi, kwanza nilipatana na mmoja nikamuuliza, wewe si Mkenya, ni kitu gani kabla hujaingia Kenya huwa unaitishwa? Kaniambia kwanza kuna mavitu watu tunaitishwa hapo, mambo na health, mambo na makaratasi ya health, mambo makaratasi ya ID ya Congo nini.
Vitu kama gani?
Na nikamuuliza, na uko na ID ya Kenya? Jamaa akaniambia mimi niko na ID ya Kenya lakini nimesahau pale nalala. Nikamuuliza, na uliipata haja hii ID ya Kenya kwa sababu wewe hukuzaliwa Kenya. Hukuzaliwa Kenya. Lakini at this age ya 45, 46 uko na ID ya Kenya. Uliipata vipi? Ambia tulikusanywa, kuna pale tulikusanywa na hao watu wa deep state kidogo, watu wa chini chini kidogo, vitu vikatolewa, tukaambiwa nyinyi lazima mkoe na ID. Kuna vitu mtakuja kunini hapo mbele mbele. Nikamwambia basi hii ni kitu, hii nakwambia kitu sure.
But nchi, wewe ni mwanasheria, nchi inaruhusu mtu kukuwa na uraia pacha?
Hairuhusu. Inaruhusu lakini ina good procedure.
Okay. Nchi inaruhusu kukuwa na uraia pacha, right?
Dual citizenship.
Kuwa na raia mbili. Inaruhusu lakini ina good procedure.
So what's the wrong procedure hapa?
The wrong procedure, hiyo wrong procedure venye walipata hizo ID, walipata in a wrong procedure. Hakupata kwa ile mwelekeo ya constitution ya katiba ya Kenya.
Okay.
Alright.
Ndio.
Haya.
Labda follow up ni I think so many young people wamepata ugumu wa kupata ID zao.
Ndio.
Especially when they want to register themselves.
Kwanza yangu ilichukua miezi 4.
Yako ulipata lini?
Yangu ni hizi mpya, ile ingine ilipotea, hii ingine ikachukua miezi 4. Au nikiongea nao wanaambia hata hao ilikuwa inamaliza siku moja, siku mbili wamepata ID.
O, wewe ilichukua miezi 4.
Miezi 4. Nilikuwa na
Renewing.
Mwaka huu ama mwaka gani?
Tangu last year nimekuja nimepata nini mwezi wa 3 kwa mwezi wa 4.
Huu mwaka.
ID yangu. Ile ya kwanza ilipotea. Hii kurenew.
Uli apply wapi?
Nili apply hapa Huduma Center.
Mombasa.
Mombasa.
Ikachukua miezi 4.
Miezi 4. Lakini hao wenye naongea wananiambia imechukua siku 2. Hao wenye naongea nao wananiambia imechukua siku 2 na si wa Si wa Kenya.
Sio okay.
Now, maybe were you getting any reasons? Were they communicating why it's taking so long? Ama kulikuwa there was zero communication?
There was zero communication because nikienda kuuliza wananiambia tungoje, ngoja ngoja.
Yeah.
Yeah. Naambia hii ni miezi 4 imechukua.
Au kuingia mfukoni?
Sikuingia mfukoni mimi. Kuna mmoja alinitisha nikamwambia mimi siwezi kupa. Mimi niko, hii ni nchi yetu bana
So
Wewe ni mkweli.
sisi.
tunajua sababu ya kwa nini kitambulisho chako kilikaa
Yeah.
Ni
miezi 4. Umetujibu.
Yeah.
Sisi tusonge mbele.
hukuongea vizuri.
Sasa unaona. Sasa hao wenye nilikuwa napatana na wao, mwenye nilipatana naambia wewe si Mkenya na kitambulisho chako ilichukua siku 2.
Ulikuwa tu. Yes.
Kwa nini? Kiaje?
Okay, all right.
Yeah. Ndio.
Sawa sawa. So hiyo ni hitilafu ya kimpango na kimkakati ya serikali kuwezesha baadhi raia wa Kenya.
Kimkakati ya serikali.
Tunazungumza Thomas Ronel, jina la mwisho hapo Mutiso, alikaa miezi 4, lakini kuna mtu alikaa siku 2.
Mutiso.
I think asubuhi nimesema.
Yes.
Yeah, these things they always happen.
Oh, they always happen.
I think so.
Yes, they always happen.
Allegedly.
Not think so.
Allegedly.
They always happen.
They always. So twende kwenye kwa kifupi swala la mafuta. We ni kijana na kumekuwa na kasheshe hapa, nafikiri ni mwezi jana
Yes.
Hata mimi nilikuwa huku maandamano ya Mombasa ya mafuta.
ya mafuta.
Yeah.
Oh, wow. Now ile ahadi iliyotolewa ya kwamba nafikiri alizungumzia hapa hapa Mombasa, rais alikuwa kikao na wadau hao wa uchukuzi na nini, wakapunguza na shilingi 10 na imetekelezwa jana, lakini petroli imepungua na senti 22.
Ndio.
Kwa mtazamo wako, ulishiriki kwenye maandamano, ina afueni yoyote? Manake Josh mapema asubuhi amekiri hapa hewani akisema hakuna afueni yoyote ya hiyo shilingi 10 na hizo senti 22 kwa diesel na petroli.
Lakini kwa mtazamo wangu mimi, baada ya kwenda maandamano niliketi chini.
Yes.
Unajua ukiketi chini unatafakari
Ndio.
Yes.
kama mtu mzima, hata kama ni kijana.
Ndio.
Nikaona hii mambo na mafuta haijapiga Kenya peke yake, haijagonga Kenya peke yake.
Okay.
Na this is a part yenye mimi kidogo I can congratulate Mr. President because ametia jitihadi kuhakikisha hii kitu inateremka.
Wow.
Ethiopia, kama mliona kwenye mtandao,
Yes.
Ndio.
Ethiopia magari kwa zimesimama.
Ndio.
Magari over like 90% magari kwa zimove, kwa zimesimama.
Ndio.
So na mafuta yetu haitoki Strait of Hormuz, ndio?
Yes.
Haitoki huko.
Inatoka wapi?
Mafuta yetu inatokea huko mambo na Saudi. Saudi.
Saudi Arabia.
Njia ni hiyo hiyo lakini.
Yeah, njia ni hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
So the president went G to G. G to G. So huyu jamaa amehakikisha rais.
Sema rais, sio jamaa.
Kuwa na heshima kabla washuke hapa.
Rais amehakikisha, kuwa na heshima. Rais amehakikisha hii mafuta imeshuka kwa sababu ija affect Kenya peke yake, ime affect all the countries.
Yes.
So niliona there is no need tuanze sasa kumlahumu rais wetu, Rais wetu William Ruto kwa hii swala la mafuta ambapo si Kenya peke yake, ni nchi nyingi.
Yes.
Na
Kwa nini ulienda maandamano?
Yes.
mimi kwanza kitu ambayo nilienda
Nilikuwa nirudi hapo hapo.
kitu yenye mimi ilinifanya niende maandamano.
Ndio.
Na si kitu ya yenye na base kwa mafuta sana, lakini nilienda maandamano kwa sababu kuna matamshi
Okay. Yeah.
one of the people who surround president aliongea.
Oh.
Unajua mimi nilisema maybe rais wetu ni mzuri, lakini wale ambao wanamsurround maybe he's a good person, or let's say he is a good person, lakini the people surrounding our president, maybe our president is a good person, but the people surround him ndo anatoa information vibaya.
Maybe. Okay. Okay. Just twende tu na maybe. Yes. Yes. Okay.
Ushapata?
E.g.
Iji
Aliyekufanya mpaka ukaona mimi niende maandamano. E.g.
mwenye alinifanya niende maandamano ni Oscar Sudi.
Yes.
Okay.
Oh, But hakuwa kwenye kikao cha kuzungumzia mafuta.
Oscar Sudi. Ah, sikiza.
Alikuwa waziri.
Oscar Sudi, ngoja. Na wa pili ni Opiyo Wandayi.
Oh, hapo kwa Opiyo Wandayi, alisema nini exactly?
Sawa.
Kitu niliona kwenye clip, I think kila mtu aliona hii clip yenye Opiyo alikuwa kwenye meeting, mwenye alikuwa na run hiyo meeting ni Itumbi. Itumbi ndiye alikuwa na run hiyo meeting. Opiyo ametoka amesema wameelewana kwa hii mafuta itashuka na watu wa transport, kila kitu imeelewana. Na mtu wa transport anakuja anasema hatujaelewana.
Oh, ile siku ya
With all due respect.
With all due respect, hatujaelewana.
So hiyo tu ndio ikakufanya wewe ufanye maamuzi ya kwenda.
Alisema hatujaelewana. Opiyo Wandayi naye akasema hii mafuta itabaki hivyo hivyo mpaka Julai, itapanda hivyo ibaki hivyo hivyo mpaka Julai. Ni nyinyi mkitaka mwende maandamano, msiende maandamano, lakini hii mafuta itabaki hivyo. So nikajiuliza kama hawa ni viongozi ambao wanajiita experts wameekwa huku, kuna matamshi ukiwa kwenye kiongozi, ukiwa kiongozi ufai kuzungumza mbele ya watu. Kama mafuta imepanda, kuna njia yenye unaweza ongelesha hawa watu vizuri wakaelewa. This is not a Kenyan calamity, it is a whole globe calamity. It's like the issue of Ebola. Wacha nigusie issue of Ebola. Tulipata ujumbe from another country, America, from the secretary.
Secretary of State.
Secretary of wa state. Na ukiangalia venye alikuwa anazungumza, huyu jamaa alikuwa anazungumza like Kenya is a dump site, we are not accepting these people.
But hujaenda maandamano kwa
Sikiza. Maandamano ya nini?
Ya Ebola.
Ebola si kwenda. Sasa venye alikuwa anazungumza jamaa, alikuwa anazungumza like Kenya is a dump site, ambapo our government ingekuja in iongee iseme, "Okay, Ebola is not in Kenya, but we are making preparation in case kitu moja itokee, in case one mtu moja ashikwe, we are ready for this calamity," kwa sababu ni madriver wengi wenye wanatoka Congo na maybe driver wetu mmoja anashikwa na Ebola, na akishikwa na Ebola sasa atakuja kutreatiwa Kenya.
We are ready. So Thomas, kitu gani ambacho kwamba kilifanya tena ubadilishe mtazamo wako wa kuona kwamba okay, hili ni janga la kimataifa, si janga la kitaifa, licha ya matamshi ya Opiyo Wandayi?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ulijutia kwenda barabarani kuandamana?
Ya, nilienda barabarani kuandamana.
Ulijutia?
Nilijutia. Nilijutia kabisa.
Alright.
Lakini kitu yenye inanifanya nijue hii kitu ya mafuta ni jambo la globe, ni venye rais wetu anajituma kwa hii issue ya mafuta, ni venye anajituma kwenda kuongelea issue ya mafuta.
Amejituma wapi?
Maybe you've mentioned something kabla hujamjibu Barisa, amejituma kiasi gani na wapi. Umesema it's a global issue and we have our neighbors that are experiencing the same thing. But we look at the data. When we look at the data, our neighbors who ni jirani, hata tunaweza tembea tufike kwao. When we compare the prices at that time, ours was way above, because I actually do have the numbers right here. You look at Kenya, petrol was at 214, and our neighboring countries like Uganda, they were at 187, and Tanzania was 203, Rwanda was 175, and Ethiopia was 138. Now, you said that ulijutia wewe kama Ronel kwenda barabarani, but ukiangalia majirani zetu ambao pia labda wanatoa mafuta pale tunapotoa sisi, nambari zao ziko chini. Na wewe unasema kwamba sisi kama country tunajituma, tunajiuliza tunajituma kiasi gani?
Hiyo statistics ni kweli, umesema ni ukweli, kwa sababu hata mimi nilikuwa najiuliza Uganda.
Remember, you are a truthful man.
I'm a truthful man, yes, remember that. Hii issue ya mafuta, si Uganda inapitia nini? Inapitia through Kenya. Issue zao. Everything yenye Uganda inafanyia inapitia through Kenya.
Ni bandari hapo.
Ni bandari.
Yeah, the landlocked.
Ni bandari yetu inapitia hapa. So hiyo maswali ilikuwepo, kwa nini mafuta Uganda iko more cheaper na Kenya iko more expensive? Kitu ya kwanza hiyo. Na hiyo maswali venye ilikuwa inaulizwa akina Opiyo Wandayi walikuwa wanairuka. Kwanza pia hiyo ndio kitu pia ilinifanya pia niende maandamano.
So ulimepata majibu?
Nimepata majibu.
Tupe majibu.
Kwa nini mafuta ilikuwa in Uganda it's cheaper and in Kenya it's expensive? Haya, nini mawazo zikatoka, kasema kuwa Kenya iko na high population, population ya Kenya iko kubwa. Haya, nini ani financial ya Kenya It's bigger in East Africa. So kidogo alafu matumizi nikajua hizi maneno ambao wanasema matumizi ya magari, that is not a good reasonable thing, kwa sababu hii Uganda inapitia hapa Kenya. Kwa nini hii yetu ikue nini? Na nikikumbuka kabla Rais Ruto avie for president, akiwa deputy president, katika ile mchakato wake wa siasa ya kucampaign, pia alimquestion aliyekuwa boss wake, akimuuliza kwa nini mafuta imepanda na wakati Uganda iko cheaper na Kenya iko expensive. Ruto hapo katika matamshi yake akagusia there are some cartels. I remember that akiongelea pale, there are some cartels who are running this institution yenye wanaenda wananunua mafuta, wanakuja wanauzia Kenya from their own pockets. So wao wanapandisha. Akasema mimi nikiingia au cartels nitawamaliza. Sa leo hii ameingia.
Cartels bado wako ama hakuna?
Cartels bado wako.
So bado rais anajituma.
Kwa sababu ngoja, kwa sababu cartels wako. Kwa nini? Kwa sababu venye hii data ilitoka ya Uganda iko more cheaper na nini iko more expensive.
Thomas, wacha nikusaidie kitu. Rais wa sasa alipokuwa naibu rais alisema kwamba vitu ambavyo kwamba vinapandisha bei ya mafuta ni miongoni mwa ada zile ambazo kwamba ziko chini zimejificha pale, adulteration, road
Taxes. Road maintenance.
Road maintenance, yeah.
maintenance na nini. Hizo ndizo ambazo kwamba zinapandisha mafuta.
Mafuta.
Wewe ukasema kwamba rais anajituma, ndio maana sasa hivi bei ya mafuta imeteremshwa kwa shilingi 10. Lakini hizo ada bado zipo. Wanajituma vipi?
Sasa
Kando na kuondoa VAT, kuipunguza.
Kuondoa VAT.
Yes.
This G2G, there's this government to government deal about this oil. Rais alikuwa
G2G from Saudi, right?
G2G from Saudi. Rais alikuwa Qatar. Venye alikuwa Qatar, mazungumzo yake venye alikuwa anaongelea kuhusu mafuta, alisema kuwa mafuta yetu haitoki Strait of Hormuz, inatoka huku. Na ile mafuta yenye ilikuja kuuziwa Kenya, ilisemekana iliuzwa mafuta ambayo it is not the quality. Mulipata Haiko up to the standard.
Haiko up to the standard.
Yenye ilikuwa ukiweka kwenye gari yako, hiyo inaweza haribu gari yako ikakuwa imeharibika kabisa. Sasa rais akasema tuna invest some money hapa kwa mafuta, tuna invest some money in this sector, tuangalie hii mafuta, tuangalie hii bei ya mafuta itarudi vipi. Venye alisema hivyo, within 2 days nikaona jamaa, rais wetu, si jamaa, sorry, rais wetu ali-invest 28 billion. Hapo, I think nilinukuu 28 billion, na mafuta kidogo ikateremka to that 10 to that nini. Lakini pia bila kumwekea hiyo laumu zote, kumwekea hizo lawama zote rais wetu, me I think the best solution yenye afa sasa afa tuwe tunaanza ongea sahihi kama watu wanasiasa ama vijana, ni njia gani yenye hii mafuta itateremka vizuri, yenye itakuwa tukiketi hivi kuzungumza, nikikuuliza kwa nini mafuta Uganda iko cheaper na kwa nini mafuta Kenya iko expensive, unaweza nijibu kitu ambayo naweza enda nyumbani nikajua this is a true response afaa nipate kutoka kwa kiongozi.
Okay, asante sana kwa ufafanuzi huo tu, maanake muda hapa tunao, tumesalia na dakika 6.
Sawa, ina shida.
Twende ziara za rais. Wewe kama wakili, wewe kama kijana ambaye kwamba unainukia, unataka kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa, unazungumziaje
Ziara za rais?
Ziara za rais nje ya nchi ambazo sehemu kubwa ya viongozi wa kisiasa wa upinzani wanazikashifu, lakini rais alizishikilia akisema zina tija, zina umuhimu kwa nchi na wananchi. Wewe unazungumzia?
Unajua kwanza hiyo ziara rais ni uwezi, you cannot market Kenya when you are in Kenya. You have to market Kenya when you are outside Kenya. Na tukiangalia government ya sahihi Kenya, Kenya it has been Ngoja.
Nikuulize swali. Kuulize swali kabla uendelee. Uko na Arise Kenya, right? Unapania kufikisha kaunti 30.
Yes.
Umeshafika Laikipia kwenda kuimarket?
Bado sijafika Laikipia, lakini nitafika.
So Unaimarket from Mombasa, right?
Bado sijafika Laikipia.
Lakini unaimarket from Mombasa.
The 10 counties that you've mentioned you're part of, you've visited all of them physically.
The 10 counties ni Machakos. I've visited. Yes.
The ones that you're intending to reach out to, the 5, you said by the end of this month?
Nita visit.
Okay.
I see the 10%.
Nitavisit.
Okay, twende.
Kweli. Kwa sababu hizo kaunti kama Machakos, Makueni, Nairobi nimevisit. Si ati na market nikiwa nini. Hizi ziara za rais zimeweka Kenya in a state of a globe yenye Kenya sahii inaheshimika. Kitu ya kwanza, afa tujue hivyo. Ukipata
Ambao umesema ni dump site.
Ngoja, yes, nimesema ni dump site.
And while you answer that also,
Ndio maana mimi nikasema wale ambao wanamzunguka rais, wale ambao wanamzunguka rais, matamshi yao ni mabaya. Hiyo kitu ya kwanza afa tuelewe hiyo.
Haya, twende
Na hiyo nitaisupport. Nitaisupport baadaye.
Haya, twende hapo kwa hizo ziara.
Hizi ziara za rais zina market Kenya in a globe. Ambapo sasa sahii tunapata wafadhili wanakuja kuinvest. Kama UN imeanza inataka kwanza kujenga. UN inataka kwanza kujenga nini?
Ile ya 7,000 ama itafika ngapi? Ile ni huo ukumbi.
Ukumbi. UN inataka kwa inajenga. And Ruto now is building another new Bomas, new Bomas of Kenya, si ndio? New Bomas of Kenya yenye imeshinda East Africa. Itakuwa imeshinda East Africa.
But the question is, as a country, are we able to finance all those things with what is happening? Remember, tuko na madeni number one. Our education system, we've seen teachers the other time, the 20,000 still awaiting to be hired. We are having SHA issues. Do you feel now is the right time for our president to be marketing our country through trips, while he can market them while he's still at home and make developments that are critical?
Taja ile gharama ya ile ndege moja ile alienda nayo.
Ngoja hata nimpatie values.
Unajua kwanza hatuwezi laumu rais. Kwanza mimi kitu ya kwanza fa ujue, mimi I'm not a good supporter of William Ruto. That's the first thing. That's the first thing. So mbona hiyo nimesema ukweli. Hiyo nayo nimesema ukweli. Lakini hizi ziara, kitu ya kwanza, hizi ziara hatuwezi jua kitu ambayo naongelea.
We are talking about 82 trips in the past 4 years.
82 trips in the past 4 years. Lakini some of the trips, some of the trips tumeona matunda yake, si ndio?
Unajua nini? Passport ni 50 pages.
Tunakubaliana hiyo. Some of the trips tumeona matunda yake.
Some, sio zote.
Some of the trips tumeona matunda yake.
Okay. So mimi kitu ambacho nimechukua hapa, Thomas, ni kwamba nchi inauzwa kimataifa. Sasa hivi Kenya is in the global market.
It is in the global market.
kwa sababu ya ziara za rais.
ya rais.
Yeah, okay. Shamsa.
Tuzungumzie ile trip yake ya Baku tu hapa. According to Flight Radar, the aircraft flew from Nairobi Jomo Kenyatta's International Airport on May 16th, and it recorded 7 hours 47 minutes and taking the lower cost of 18,000 USD per hour and at exchange rate of 129. So you take 18,000 US dollars times the 7 hours and 47 minutes. That is how much he used to go from Nairobi to Baku. Maybe we can do some small, small maths here so that we convert the amount to Kenya shillings and then you multiply that by two.
Haya. Haya, Sawa, hiyo tushajua kwamba hiyo trip ilikuwa ghali. Thomas ametuambia yeye kimtazamo wake ziara za rais zinaiuza Kenya kwenye ulimwengu, na sasa hivi Kenya inajulikana kwa sababu ya ziara 82 za rais kwenda nje, na huko anakokwenda baadhi ya hizo ziara zimeleta chochote. Mathalan, kuna mabilioni ya pesa yalikuja hapa kwa minajili ya baadhi ya miradi. I think we all agree on that deni la nchi linapanda.
100%.
Saizi tuko almost 13 trillion.
13 trillion.
Yes. Because ya hivyo hiyo bilateral talks na mikopo ambayo kwamba tunapata kwa minajili ya maendeleo. Kenya tuna agree imeuzika. Don't you agree, Shamsa?
Mpaka nione
Don't you agree?
Don't you agree?
I feel coerced to agree.
Josh?
I agree.
You agree? So mimi maybe na Shamsa we don't agree, but Thomas ni mtazamo wake.
Mtazamo wangu.
Yes, imeuzika. Thomas, I think tutakuhitaji tena siku nyingine uje hapa, muda
Hours.
umetufinya, lakini asante kwa mchango wako. Very straight, very honest.
90% honest.
Ni nini unarudisha kwa 90%?
But that's a very huge percentage. Not so many people are 90% honest.
Na sio wanasiasa wote ambao wanakubali kwamba wao sehemu yao kuna uongo ndani.
That's a good thing.
So asante sana, lakini hongera kwa kijana ambaye kwamba unajituma, wakili, lakini pia kuweza kusimamia kuona vijana nao pia wanatambulika hapa nchini. Si ni ngumu kufikia kaunti 2, wewe kaunti 10, 15, 20 kwenye mwezi wa 8.
Ni mileage kubwa sana. Asante sana kwa kuja. Wakati mwingine tukikuhitaji, tafadhali usiwe kisisita.
Asante.
Itikia.
We itikia mwito, tuje tuyazungumze, hususan masuala ya vijana. Uchaguzi wa vijana umesema NYC unakuja.
NYC.
I think tutabidi tuje tukae hapa tuzungumze.
Itabidi tuje tukae hapa. Alafu Jumamosi tuko na Men of Purpose ambao tutakutana mtandaoni online.
Yes. Okay.
Nimepata kualika Robert Burale, if you
Oh.
Okay.
know Robert Burale, because it is a men's mental month, nini.
Yes.
Na sasa
Yeah.
Okay.
tutakuwa tunazungumzia mambo ya wanaume, afya ya akili.
Afya ya akili na kwa wanaume.
Sasa sahii tume create link na by Saturday kuanzia saa 2 mpaka saa 4 sahii tumejiandikisha vijana 300.
Okay.
Not in Mombasa alone, because countrywide.
Oh, countrywide. Okay.
At least hiyo Jumamosi tutapatana, tumealika our speaker, men's conference atakuwa online Google Meet.
Men's conference.
Our main speaker atakuwa Robert Burale.
Robert Burale.
Alafu kidogo venye sikupata kuonana na Pastor T kwa simu. Hope mnamjua Pastor T.
Pastor T. Josh, unamjua Pastor T?
Namjua.
Okay.
Sikupata kuonana naye because even amebase into mambo na men's nini sana. Lakini at least tukipata mtu wa nje kama Burale atuambie ukweli ambapo tunafaa kufanya we as men, at least tutakuwa tu nini. Hiyo ni kitu yenye nilianzisha like 2 weeks ago, nikaona there is a need we bring men together, at
Yes.
Okay.
least tuanze kuzungumzia. So this Saturday tutakutana.
Safi sana. Safi.
Asante.
Pia sisi tukipata link bila shaka tuta join. I am a man and I stand with men.
Asante. Okay.
Sawa.
Asante.
Tuende kwenye taarifa ya habari hapa baada ya mazungumzo hayo.